Bodi ya Mazao Mchanganyiko nchini CPB imesema ya kwamba wakulima nchini wenye mazao aina ya kunde hawana sababu ya kuhangaika na soko la mazao yao, kwani bodi hiyo inao uhitaji mkubwa wa mazao hayo. Akizungumza kwenye maonyesho ya wiki ya chakula nchini yanayoendelea mkoani Simiyu, ofisa masoko wa bodi hiyo Frank Bubelo amesema kwa wakulima hawana sababu ya kuhangaika kutafuta wapi watauza mazao yao. Aidha, ameongeza kwamba mbali na bodi hiyo kununua mazao kutoka kwa wakulima, bado bei ambazo wamekuwa wakinunulia mazao hayo ni rafiki kwa wakulima. Kwa upande wake, Francisco Amos amewatoa hofu wakulima juu ya vipimo vinavyotumiwa na bodi hiyo katika mapambano ya kupima mazao yao.
Tumefungua milango kwa sababu ya kuweza kununua zile nafaka zao, mazao ya kibiashara sana sana, ambapo na last time walikuwa wananungunika kwamba bidhaa zao wakishalima wanakosa masoko, wanakitafuta masoko nje ya nchi, lakini tukasema sisi kama taasisi ngoja basi tujivike ili jukumu la kuweza kuhakikisha tunawasaidia wakulima wetu na kupata ile motisha ya kuendelea kulima haya mazao. Kwa basi hiyo ni moja ya fursa ambayo sisi kama nilivyoeleza awali kwamba tunatoa milango wazi, tunakaribisha wakulima waweze kutuletea bidhaa zao, especially mpunga, kama mtu ana mahindi, una maharage, yani in general yale mazao ya jamii ya mikunde, lakini pia spices, chochote ambacho unahisi mwananchi wa Tanzania au mtu yote ambaye anaweza akakitumia kwa ajili ya chakula kama lishe.
Aidha, ameongeza kuwa mbali na bodi hiyo kununua mazao kutoka kwa wakulima, bado bei ambazo wamekuwa wakinunulia mazao hayo ni rafiki kwa wakulima.
Kwa hiyo so far katika swala zima la bei ya nafaka, sisi kama bodi ya nafaka huwa hatupende kumuumiza mkulima. Sisi tunachokifanya ni kuhakikisha kumotivate mkulima anapata hamu ya kulima tena next time kuliko kumkandamiza na kakosa, anasema ile hamu ya kulima tena next time akikosa. Mkulima akipata bei ambayo ni nzuri, trust me, next time atakuja tena kwa sababu atalima tena kwa sababu anaamini kwamba soko lipo. Kwa hiyo sisi tuhakikishia wakulima wa Tanzania kwa ujumla kwamba limeni kadri mnavyoweza, soko lipo. Na sisi hatuna kiwango cha kununua, sisi tunanunua chochote ambacho kinachopatikana kwa mkulima, iwe tani 100, iwe tani 1000, hata 100,000 na zaidi ya hapo.